Baddest, how are you?
Yeah. Niko poa mama, vipi?
Uko vizuri eh?
Shwari.
Jamani, ulimshuhudia hapa akipita kwa baadhi ya ngoma zake Baddest.
Na package imeshiba.
Yeah.
Je,
Package.
Yeah, sure.
package kama vile ilivyoshiba, mfano mimi nakuhitaji kwenye show yangu, niko zangu Songwe.
Yeah, sure. Mm.
Gharama yako shilingi ngapi?
Ah, sasa uzuri pale kwenye Instagram yangu kama ukinifollow pale kuna email iko pale.
Nikajua kuna bei, niingie hapa sasa hivi nione.
Unaweza Yes, ukiingia kwenye hiyo email hiyo utakapofika kwenye email itakuonyesha bei na kila kitu.
Eh. Oh yeah.
Utachati na mtu atakwambia.
Hauna uchakavu. Maana kuna watu wengine unajua, kwa mfano tumesikia juzi Baba Levo kasema Diamond afanye show chini ya milioni 200. Sasa kajama naona una bei yako ambayo umeipanga hivi.
Mm. Hamna, sasa huwezi kuwa na, kwa mfano kwa biashara yangu mimi siwezi kuwa na bei moja. Kuna sehemu nyingine ni mbali zaidi. Kuna sehemu zingine unaenda kuwaburudisha watu lakini ni mbali. Alafu kuna show za hapa hapa zinakuwa na bei tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Baddest, ulishawahi kufanya show zaidi ya ulivyolipwa? Yaani ulienda sehemu alafu ukafanya show zaidi ya ulivyolipwa, lakini usinitajie ni show gani eh? Lakini ilikuwaje the situation na ulivyoikuta?
Na yani show kubwa zaidi ya malipo. Yeah, nakumbuka ilikuwa ni sehemu moja kunaitwa Mugumu Serengeti. Nilienda kule sikutegemea kama kuna kijiji nitakikuta kwamba watu wanasikiliza music ambayo sisi tunafanya. Kwa hiyo tukafanya show moja pale. Show ilikuwa kubwa sana kwa sababu mimi nilikuwa na enjoy kuona ile kuna kijiji alafu yes.
Crowd, yeah.
Alafu ni sehemu ambayo sikutegemea kama nitapata watu kama wale. Kwa hiyo nilipiga bonge moja la show pale.
Oh, yeah.
Yeah.
Ila PA yake ilikuwaje?
Sawa.
Ulipata tractor nini?
Ah, hilo bei lake noma.
PA ilikuwaje hiyo?
Sababu bahati nzuri yule jamaa alikuwa ameandaa show, yeye alikuwa ana gari fulani Crown, kwa tuliitumia hiyo gari yake. Yeah.
Maana kuna sehemu nyingine na PA unapiga PA na tractor.
Yeah.
Ulijakutana nazo hizo?
Zipo, kuna sehemu zingine kuna machaka mengine chaka tu chaka, kuna machaka mengine ya ajabu. Watu wote unajua wanatamani kukutana na wasanii kuwaona.
Yeah.
Sana.
Kwa hiyo kuna sehemu zingine unaenda mbali ndani sana. Yeah.
Kuna mtu hapa ameniambia kwamba jamani, ukisikiliza ngoma za Baddest na baa zake ambazo zipo na maandishi yake ni kama vile anawakandia sana bebes. Yani hey, kama hujakandiwa kama sura baya alafu unajifanyaje, mara utaambiwa jinsi ambavyo wewe utunzi sijui nini. Yani tunakandiwa, yani kila yani hakuna, ni ndoige.
Aha.
Mbona
Kushoto inatukuta, kulia inatukuta. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea wewe namna hiyo?
siku hizi wanataka pesa na show. Sipokaza utakula na bishow.
Ndio.
Piskali inatoka na mafou kwa ajili ya show. Na mimi blow nimewasifia sana, nimewasaidia kufikishia ujumbe.
Umeisikia ngoma ya Tuenry, Siri?
Ya 20.
Tuenry, ex wake.
Au jina umelipiga sana makeup.
Nimelipiga makeup. Tuenry, ex wako, Siri.
20. Umetu 20.
Na kiukweli
Tuna DJ Baby, hujaisikia?
sijapata muda wa kusikiliza.
DJ Baby Flavor, Siri ya Tuenry.
Unayo hapo?
Bwana, alafu Baddest pia ana sikio la uproducer.
Pia ya.
Kwa hiyo nafikiri atatusaidia vizuri sana. Nafikiri DJ Sama yuko pale, Baby Flavor pia yuko pale. Lakini wakiwa wanaendelea kuitafuta, Tuenry ulikuwa naye kwenye mahusiano. Ulimsikia akiwa na kipaji cha kuimba?
Yeah, alishaniambia anaimba na kuna baadhi ya ngoma zake nishai kuzisikiliza.
Okay.
Demo yani.
Na uwezo wake unauonaje kabla hajaanza kujiacha kama hivyo maneno mangoma manini?
Uwezo wake mzuri. Mimi naona kama mtu fulani ameanza vizuri kwa hizo demo ambazo nilikuwa nimesikiliza mimi.
Kuna story pia ilikuwepo kwamba mliingia kwenye mahusiano na Tuenry kwa sababu wewe ulimpromise utamwandikia ngoma alafu ikawa ni tofauti.
Hapana, yani kwanza hatujawahi kuongelea mambo ya kwanza kujua kwamba yeye ni msanii ni kitu ambacho nimekuja kujua baadaye kabisa kwenye mahusiano. Yaani mbeleni kabisa. Ilikuwa kama tayari muda mrefu umepita ndo nikaja kujua kwamba anafanya music.
Kama ni mwanamuziki.
Yeah. Baada ya siku yeye akaamua tu akanisikilizisha ngoma alizozifanya. Mimi nikasikiliza, lakini hatukutana kwa ajili ya issue za music.
Oh yeah.
Yeah.
Baby Flavor umeipata siri ya Tuenry eh? Okay, basi sawa. Hii hapa tuisikilize lakini pia tuione, alafu baada si ni producer atakuja kutugeia kwa sikio lake, alafu atatuambia Tuenry alifuata show au alifuata mapenzi.
Show.
Hiyo hapo siri kutoka kwa Tuenry, video fulani hivi ambayo ni kali sana, nyeupe, watu wanaonekana vizuri. Tuambie Baddest, uwezo, audio, video,
Iko poa.
Akija kusema kwamba anataka nifanye kazi na Baddest, si producer?
Au hata afanye collab pia. Sio kazi tu hiyo.
Kwa sababu ameingia kwenye music na mimi ni mwanamuziki, kwa hiyo chochote kinaweza kuja kutokea.
Okay.
Yeah, kwa sababu hapo tena ujue mambo ya mapenzi yalishaisha. Kwa sasa hivi hata tukikutana itakuwa ni issue ya music tena, sio issue za mahusiano.
Toka mmeachana mmewahi kutafutana, kugumiana huko katika, sababu wote ni mastaa alafu wote mnaalikwa, unajua watu wanaalikwa.
Ndio.
Ehe.
Yani hatujaionana. Hatujaitafutana, hatujaionana tena.
Eh? Sijakusikia. Mbona Baddest ana kigumizi? Nyie Baddest nyie ana kigumizi jamani.
Hatujawahi kutafutana, hatujawahi kuonana tena.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo alifuata mapenzi, alifuata pesa. Show ama pesa?
Alichokifuata nahisi alikipata.
You guys!
Wow.
Friday Night Live.